Yeye alipokata tamaa kwa namna ambazo yeye amefika mahali amesema yatosha. Anasema mimi naenda kuvua samaki jamani, na sisi tunakwenda pamoja na wewe. Hii ndio tunasema mambo ya kuiga. Mambo ya kufanya nini? Ya kuiga. International, Jerusalem International. Mambo ya kufanya nini? Ya kuiga. Hawa sita hawajui ni nini hasa Petro amefika katika pointi gani ambayo kwa kweli amefika amekata tamaa kabisa na huyu Yesu, na sasa anasema anarudi kwenye biashara yake ya zamani. Maana nataka nikwambie, ukisoma vitabu vinakwambia hivi, kila Yesu alipokuwa akiwatokea wanafunzi hivi, Petro aliendelea kujisikia hatia moyoni ile ya kumkana Yesu mara ngapi? Pamoja na kwamba amehakikishiwa amesamehewa, lakini kila Yesu akitokeza tu hivi, yaani Petro anajisikia taabu. Sasa jamani, mimi acha nirudi kwenye biashara yangu ya zamani tu nikavue nini? Samaki. Eti hao wanafunzi wengine sita nao wanasema na sisi tunakwenda pamoja na nini? Na wewe. Mambo ya kuiga. Nataka nikwambie mpendwa, mshiriki wa Makulu na wageni tuliopo, hiki ndicho ambacho kinaendelea sana hata kwetu leo. Mshiriki kanisani kwa kukata kwake tamaa mwenyewe na mambo ambayo yeye anayaona, anaweza akafika tu hapa mtu akasema, anaweza akawa mume wako au mke wako anasema, mimi saizi kuanzia leo hapa Dodoma Makulu sirudishi zaka na sadaka. Eti kama ni mume na yeye anasema na mimi sirudishi zaka na nini sadaka. Kama ni mwanamke na yeye anasema kama wewe mzee urudishe, na mimi sirudishi. Hujui huyu ambaye anasema harudishi zaka na sadaka, huenda ameshafika mahali pa kuasi kabisa, na wewe unaenda na huo mkumbo unasema na mimi sirudishi zaka na nini sadaka. Sasa jamani, mbona ile kwaya mnatuambia hapa Makulu sijui mara nywele sijui nini, mbona ile kwaya iliyokuja safari hii wote nywele mpaka zimeanguka mgongoni huku hivi bwana, na sisi tukirudi Makulu tunaenda kuweka mambo ya kuiga. Sio, unanielewa? Mambo ya kuiga. Nikiwa mzee wa kanisa miaka ya nyuma huko, nilipata shida kwenye kanisa nililokuwa mzee wa kanisa. Zamani hizo tuko moto. Tunaambia washiriki wetu kanisa mjini, unajua tena mambo mengi. Ile mambo ya kuvaa suruali katikati ya juma, tunakutana na nyie mmevaa suruali na ndevu, tunakemea mambo hayo. Jamani, hebu bwana, tukaja tukapata sasa changamoto. Kiongozi mkubwa kutoka Amerika akaja. Wenzetu wazungu mnafahamu. Hakufanikiwa kuja na familia yake, akaja na binti yake. Akaja tu na binti yake mmoja. Tumeenda kupokea ripoti hivi, nasema, hii kitu vipi? Sema this is my daughter. Basi tukasema sawa. Tukasema labda mambo ya safari haya, sasa tukienda kwenye kambi atajiweka vizuri huyu binti. Binti akabadilisha kweli nguo, lakini akavaa jinsi nyingine, trouser jeans imetobolewa tobolewa humu sasa. Tobolewa humu. Sasa aliyeenda kumfuata naye hata kunani akaletwa na Utambulisho sasa. Unajua niliposhuka tu pale mimi nilikuwa sio nimeenda matangazo, nimeshuka hivi na nikazungukwa hivi na wanakwaya. Kazunguka, tuambie sasa, tuambie hiki. Nakaja tu nasema sema hapa sio, tuambie sasa. Sasa kwa taarifa yako, na sisi tunaenda kufanya nini? Nikadhani masiara. Kweli watu wakaja wakapiga ngoma draw, wakaja wakaweka na wao. Lakini hata ninachotaka nikuonyeshe ni hiki. Petro anasema mimi naenda kuvua nini? Samaki. Biashara yangu ya zamani. Au wanao sita, eti wanasema na sisi tunakwenda pamoja na wewe. Mambo ya kuiga. Jamani, mambo ya kuiga. Oh, mbona tunaona vijana wengi wanavaa nguo wanalegeza hivi, na wewe unataka ulegeze na Waadventista wa Sabato. Mbona tunaona watu wanavaa hivi na wewe unataka uvae hivi? Hujui kwa nini wanavaa hivyo? Nini wengi wanafanya hivyo? Sasa hapa katika wanafunzi 11, 7 wote wamekwenda. Sasa hao wanafunzi kama ndio walikuwa wanaliwakilisha kanisa la Mungu, 64% yote imekumbwa na maji, imebaki 36% kanisani. Unaona hicho kitu? Yaani 64, zaidi ya nusu, wote wameenda na mkumbo wa kuiga. Na ndio wengi leo kanisani hatulizwa. Hata mafundisho yanapoletwa yawe yana utata, yawe yana namna gani, bado hatulizwa ni why ninapaswa kuambatana na hiki kinachoendelea. Na washiriki leo wamekumbwa na mkumbo pia, hata wanakimbilia kwenye kukataa Roho Mtakatifu. Wapo. Lakini ukikaa naye sasa, hebu nieleze kwa nini unasema hakuna Roho Mtakatifu? Hamna hata maelezo, hayatoshi. Nini? Wako watu wanafahamu kabisa Roho Mtakatifu hamna. Kwa hiyo na mimi nimeamua nijiunge nao wanaosema hakuna Roho Mtakatifu. Mambo ya kuiga, mambo ya mkumbo. Petro akawakumba wale sita na yeye wa saba wakaenda kuvua. Biblia inatoa ripoti inasema usiku ule hawakupata kitu. Jamani, hawakupata kitu. Wale waziwani, kama mko hapa ama baharini huko maeneo mnakotoka, ikiwa unavua kwa jarife, ukweli ni kwamba ukatupia baharini mkavuta kama vile wanaovuta wale wakokozi vile, ukweli ni kwamba huwezi ukakosa chochote. Hata vidagadagaa vitatokea, visamaki hata vidogo. Ulitegemea upate labda hata 100, utapata hata tuwili tutatu, au sio? Sasa ripoti inayotolewa hapa, hawakupata kitu. Jamani, hawakupata kitu. Niwaulize swali, mnadhani siku ile kwenye hiyo bahari samaki hawakuwemo? Hawakuwemo? Walikuwemo? Hao jamaa sasa usiku kucha hawakupata kitu. Na ili mnielewe, akina Yohana, Yakobo, maana wana wa Zebedayo wametajwa waliambatana na Petro, walikuwa wavuvi wote hao. Petro alikuwa ni master fisherman, alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya kivuvi. Na hii bahari tangu kijana hata mzee akiitwa na Yesu. Najua Petro alikuwa na umri mkubwa hata alipoitwa kumfuata Yesu.
Maisha yake yote ni kwenye hii bahari ya Galilaya. Anaifahamu kwa namna zote, pepo zake zote, pepo sijui za samaki, pepo zinazosijui afanya maji yawe moto, maji sijui yatakuwa baridi nyakati gani hizi, nyakati gani yatakuwa moto, samaki watapatikanaje, ukitega hivi watakuja huku. Yaani alielewa jiografia ya bahari ya Galilaya kwa namna zote. Lakini habari inakuja inasema usiku ule hawakupata kitu. Wakiwa katika unyonge na kusononeka sana, dhiraa kama 200 kutoka pwani, Yesu anakuja pale. Anambia, jamani, vipi? Mna kitoweo? Mna kitoweo? Unajua wakasemaje? Nimewapenda kwenye hicho. Sisi wengine ukiulizwa tu hapa, jamani, wewe ni Mwadventista Msabato? Sasa unajua tumekuja hapa kwenye mambo ya msiba. Hebu tushughulike kwanza na msiba. Ama tuko safarini, tushughulike tu na mambo ya safari. Mambo ya kwanza kuniuliza mimi ni dini gani na hivi ya nini? Hawa jamaa walipoambiwa mna kitoweo, wakasema la. Hatukupata kitu. Yesu akawaambia, tupeni jarife lenu mkono wa kuume. Mkono wa nini? Si umewahi kujiuliza kwa nini hakuambia kushoto? Anawaambia tupeni mkono jarife lenu mkono wa nini? Wa kuume. Jarife lilipotupwa mkono wa kuume, dhiraa tu kama 200 kutoka pwani, Biblia inatoa ripoti inasema wakapata samaki wengi, yapata pisi 153, samaki wakubwa. Sasa kwa wakati ule hao ni samaki wengi sana, kwa nyakati zile ni wengi mno, 153. Wanasema hata jarife likawa katika kutaka kupasuka, wakapiga yowe walio pwani waje kuleta msaada, wasaidiane nao kuvuta. Ndio wakavuta, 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 wakiwa wanakaribia kabisa hivi, mwanafunzi mmoja apendwaye na Yesu, Bwana asifiwe, ndipo naye anashtuka namna hiyo, anasema jamani, huyu ambaye anatupanga alikuwa anatupakulia pale ni Bwana. Anashtuka anasema ni Bwana. Petro alikuwa anasema nini? Bwana. Aliposikia ni Bwana akajitupa majini, maana alikuwa na mavazi yale ya kivuvivuvi, mnajua alikuwa uchi uchi fulani hivi. Akajitupa baharini. Niliwauliza kitu hivi, mnadhani baharini siku hiyo kulikuwa mna samaki kabla hawajapata? Walikuwepo, na tunathibitisha walikuwepo, maana baadaye Yesu akiwaambia tupa jarife mkono wa kulia, wanapata samaki. Kwa samaki walikuwemo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakija hivyo wanasema Yohana ndio anamfahamu, ni Bwana. Na nitakwambia kwa nini Yohana alimfahamu. Kwa nini Yohana alimfahamu? Wengine wote sita hawajamfahamu mpaka hapo, na ni dhiraa tu kama 200 hivi. Mtu ambaye wamekaa naye miaka 3.5. Hivi nyewe wainjilisti wa vitabu mliokuja hapa, mna siku ngapi hapa? Siku 6. Mbona hata kuongea tena wainjilisti wa vitabu wanaongeaga muongei tena? Mnasemaje? Mna wiki moja. Tayari mmeshafahamiana. Mmeshafahamiana? Bado. Bado. Aya, ngoja niwaache nyinyi. Hebu nione hapa mtu aliye na mke ambaye mmeoana mna muda sasa wa miaka 3. Hebu nione. Nione. Nyosha tu mkono. Mna miaka 3 kwenye ndoa sasa. Hapa hata ndoa huwa hazipo.
Yule kule, hebu nyosha mkono rafiki. Mungu akubariki sana. Na mama yupo? Ameenda? Hayupo. Inatosha, hayupo. Bwana asifiwe. Unaitwa nani? Asante. Haya. Asante yuko kwenye ndoa miaka mingapi? 3. Mke wake angelikuwepo, alafu mimi ningelikuwa sijamwambia kitu huyu mapema. Alafu Asante nimuita asimame hapa nilipo. Hapa pawe tuna tambarare nzuri sana, viwanja labda hata viwili, hata kama ni vitatu kule. Alafu Asante akasimame mwisho kabisa wa kiwanja cha mwisho. Na mke wako anaitwa nani? Mkeo anaitwa nani? Eliza. Eliza aenda akasimame kiwanja cha mwisho kabisa, tena atupe mgongo hivi. Au ameangalia kule upande ule kule. Alafu sisi tuko nyuma yake huku. Mwendo huo wa viwanja hata vitatu, alafu hapa ndio amesimama Asante huyu. Alafu Asante tulikuwa tunapiga story hapa hivi, alafu nimwambie hivi yule kule ni nani? Nataka nikwambie Asante atatuambia, hata hajaona sura ya Eliza, lakini akimwona tu Eliza huku mgongoni huku atasema huyo ni Eliza mke wangu. Uongo Asante? Anasema kweli. Bwana asifiwe. Si umeona hicho kitu? Wana miaka 3 kwenye ndoa. Lakini nikwambie kitu. Mfano Mungu akusaidie, labda umepata labda scholarship, umeenda labda nje. Miaka labda hata 7 uko nje unasoma labda huko. Mke wako ulimwacha hapa Makulu hapa. Lakini umeshuka labda airport pale, ukaamua ukasema nataka nitembee kidogo kwa miguu labda mpaka maeneo fulani na kabriefcase kako. Ukipita kando kando labda ya nyumba kama hiyo hapo, unasikia kuna watu kwa ndani wanaongea, na Eliza ni miongoni mwao, wanapiga stori, Eliza akiwa anaongea. Sawa? Nikuulize Asante, hivi wewe utajua kwamba hii ni sauti ya Eliza, huyo ni Eliza? Na miaka 7 wewe ulikuwa nje na sasa umefika, unasikia sauti yake inasikika kule ndani. Utagundua kwamba huyu ni Eliza mwenyewe.
Kwa miaka 7.
Miaka 7 imepita. Yaani sauti ya mke wako utaifahamu?
Na kama ni ile nitaikumbuka.
Tunasema ya Eliza sio ya mwingine. Sasa ataipeleka wapi bwana? Asante. Utaifahamu sauti ya mkeo? Utaikumbuka. Utamjua kabisa huyu ni Eliza yuko kwenye nyumba. Si mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Yaani wakati anamuuliza Asante, jiulize tu hata wewe mwenyewe. Utajua kabisa huyu ni mume wangu fulani. Si ni kweli? Yuko hapa. Kabla sijaendelea nasahau, labda nifanye namna tuonane hapa. Ni yeye huyu. Bwana asifiwe. Kwa nini anawapa huo mfano? Hao wanafunzi wamekaa na Yesu miaka 3.5. Wengine wanaegama kifuani mwake, wanakula pamoja naye, wanalala pamoja naye. Amekufa siku 3 hivi, akiwatokea sasa wanashindwa kabisa kufahamu kwamba huyu ni Yesu. Anawasemesha, jamani, mna kitoweo? Hata sauti tu wanashindwa kujua hii ni ya Yesu hii. Tupeni jarife mkono wa kulia, wanatupa jarife, wanapata samaki, wanaanza kuja wakikaribia nchi kavu. Mmoja wao peke yake, Yohana huyu, ndiye anamtambua Yesu, anasema jamani, ni Bwana. Petro anajitupa majini. Vitabu vinasema hivi, unajua hata Yohana kumtambua Yesu kwamba ni Bwana ni kwa sababu za kifamilia. Kwa sababu za kifamilia. Unajua Yohana na Yakobo mama yao walikuwa akiitwa Salome.
La Mariamu mama yake na Yesu. Anasema hata yeye alitumia uzoefu ule wa kifamilia, akasema mbona ni Bwana. Yaani ule ukaribu wa yeye na Yesu ndio uliomfanya akamgundua ni yeye. Sasa nataka nikurudishe sasa spiritual. Hao wanafunzi hao walikuwa wavuvi kabla Yesu akawatoa huko, akawaambia ninyi sikilizeni, tangu leo ninyi hamtakuwa wavuvi wa samaki, badala yake ninyi mtakuwa wavuvi wa watu. Wanaacha majukumu yao ambayo Yesu amewapatia, wanarudi kwenye kazi yao ya zamani, hawapati kitu. Na mimi nataka niseme na wewe mpendwa unayenisikiliza, ikiwa haujaunganika na Yesu, huwezi ukapata kitu. Huwezi ukapata nini? Kitu. Hawa 6 na 7 huyu Petro, yaani wamefika mahali wakasema, sikiliza, hii biashara ya Yesu na sisi, basi sisi tunaenda kuvua nini? Waliposema hii biashara ya sisi na Yesu basi, maana yake walibadilisha kabisa position yao kutoka kwa Yesu kwenda kwenye biashara ya uvuvi. Majibu ni kwamba hawakufanikiwa. Yesu anapowaambia tupeni jarife lenu mkono wa kuume. Unajua Yesu Kristo hata sasa kule mbinguni yuko mkono wa kuume wa Baba akituombea. Bwana asifiwe. Sasa naambia tupeni huko ambako mimi nipo. Ni kule tu mimi nilipo, ninyi mtafaulu. Wanatupa mkono wa kulia, wanapata samaki wa kutosha. Wakija na waulize, jamani, mna kitoweo? Anasema la. Wakati wanakuja ndio huyu nani Yohana anafanya nini? Anamtambua. Ngoja niwaambie wapendwa, ikiwa hujaunganika na Yesu, huwezi ukapata kitu. Usitegemee muujiza wowote ikiwa Yesu umeachana naye. Ikiwa hujaunganika na Yesu, huwezi ukamuona. Wakati wengine wanamuona, angalia wao wengine 6 na huyu wa 7 Yohana, wote wako kwenye chombo kimoja, wote wanatazama pwani, anayeona huyu tu. Na yeye inatajwa ni kwa sababu za kifamilia. Kwa hiyo kiroho wote walikuwa wamekufa. Wote. Wote walikuwa wamekufa kiroho. Yesu yuko kabisa mbele yao hapa, lakini hawamuoni kama ndiye Yesu. Pastor, nataka kutuambia nini? Nataka niwaambie hivi, ikiwa hujaunganika na Yesu, hata kama watu wanakuambia hii ni dhambi, wewe huoni kabisa, huoni. Wanasema acha, hili ni kosa, hili ni tatizo, acha. Wewe unasema achaneni na mimi, hili ndio lenyewe. Ikiwa hujaunganika na Yesu, huwezi ukapata kitu. Lakini hata ukionyeshwa kabisa ya kwamba jamani, Sabato ndio siku ya Bwana, wewe utasema siku ni siku, ikiwa hujaunganika na Yesu. Ikiwa hujaunganika na Yesu, sikiliza nikwambie, utaenda kama walivyoenda wanafunzi. Wanafunzi hawakupata kitu, pamoja na kwamba kulikuwa na vitu vya kutosha baharini. Bwana asifiwe. Na ndio hiki ninawaambia hata wachungaji wakati fulani. Hivi unadhani Ukiona washiriki wako hapa Makulu, Pastor, nasema jamani, na mafungu yanasomwa, leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, na hawaleti. Unadhani kwamba hawa hawana vya kuleta? Hivi kweli kwenye akaunti zao hakuna pesa? Hivi kweli kwenye biashara zao hakuna biashara? Hivi kweli kabisa kwenye kilimo wanachofanya, kwenye ufugaji wanaofanya, kweli hakuna kinachofugika huko na kinazaliana huko? Niliwauliza kule baharini, sijui kulikuwa hakuna samaki, mliniambia walikuwemo, na mimi nina imani huko makwetu vipo. Uongo kweli? Lakini walipokuwa wamemwacha Bwana hivi, hawakupata kitu. Hawakupata kitu. Kwa hiyo tatizo sio vitu kwamba havipo. Tatizo ni kwamba tuko wapi na tulitakiwa kuwa wapi. Tukiwa tuko connected na Yesu, hatusukumwi kuleta zaka, ila sisi vile Yesu yuko pamoja nasi tunaleta kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ikiwa hujaunganika na Yesu, nimekwambia hata kama tatizo hilo hapo kabisa, wewe uoni. Uoni. Wenzao wanakuambia mbona hii ni shida hii? Wewe uoni. Nini? Mkao wako. Ulipaswa kuwa hapa, wewe huko huko. Unasema mimi na Yesu biashara hii hapana. Maana sioni matumaini yoyote. Hawa wanafunzi walipomwacha Yesu warudi kwenye biashara yao ya zamani. Na ndio tuna washiriki wengi sana ambao wamo kanisani, mianzo ya Ukristo wao walikuwa vizuri, mstari wa mbele sana. Katikati ya safari ni kama matumaini yao fulani hivi hayakwenda vile walifikiria. Wanasema kwa sasa bwana ni kujitetea. Ndio huyo utamkuta tena hata kwa waganga wa kienyeji. Ile biashara aliyokuwa anafanya zamani ya kwenda kwa waganga, alikuwa akifanya shughuli hata za wizi, za rushwa na mengineyo yanayofanana na hayo, akayaacha akaja kwa Yesu. Alipomwacha Yesu akasema nirudi kule, huenda nitafaulu. Wengi wameharibikiwa huko. Huwezi ukafaulu ikiwa haujaunganika na Yesu. Wanafunzi peke yao bila Yesu hawakupata kitu. Walipotupa jarife upande aliko Yesu, wanapata kitu. Bwana asifiwe. Na mimi nataka niwatie moyo mchana wa leo, badilisheni mkao. Jamani, badilisheni mkao. Kaeni ndani ya Yesu na Yesu ndani yenu. Ni baraka itaonekana katikati ya maisha yenu. Unasema, Pastor, Mungu anisaidie, pamoja na uzoefu wote ninaopitia, mimi na Yesu mpaka mwisho wa safari ya maisha yangu. Simama tunapoenda kuomba. Nasema huyu Yesu, sema huyu Yesu, siwezi nikamwacha, siwezi nikamwacha. Nasema haijalishi watoto wamechelewa kwenye familia, siwezi nikamwacha Yesu kwenda kutafuta watoto kwa waganga. Nasema mchumba amechelewa mno, Pastor, acha tu mimi sasa, yeyote atakayekuja na aje. Sikiliza nikwambie, kaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwa na Yesu peke yake wewe utafanikiwa. Peke yao bila Yesu hawakufaulu, pamoja na Yesu wanafanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi Mungu na tubariki, na tunapoenda kuomba, tunapoenda kuomba, tunaenda Najua hata mimi nimekuwa katika kukata tamaa kwa namna fulani. Kuna mambo ambayo yamenitinga sana, hata kwa kweli huenda ningalikuwa jamii ya wale wanafunzi saba. Wanasema, "Pastor, haitoshi mimi kusimama tu, kwa kweli nahitaji maombi, nahitaji maombi, Mungu anitie nguvu, lakini pia Mungu asimame pamoja nami katika safari."